Shombo nje anabeba ye kunguru yo, hata nguo za ndani kwa kamba na anuaye. Jamani huyo kunguru ni matokeo so kama napenda.
Umeamsha na macho yako magololi, macho fulani hivi kama changalawe. Alafu hizi nakunaga mtoto wa Kikongo. Ngozi inawaka.
Right.
Macho waka waka.
Right.
Mgongo wako wewe fundi. Umeleta mchezo gani wewe? Mbona hela imeongezeka hivi?
Yaani mimi yani mtu wa hatari, yaani kwenye chini ya uvungu.
Umembilingisha bilingisha bilingisha bilingisha.
Tumekuja kushukia chini ya uvungu ninapokuambia. Sina shombo, sijarogwa mjini.
Una baya. Na ukifa wewe uozi.
Na sinuki.
Na ukinuka wewe bunju mzima wakai mtu.
Sasa ndio hivyo, kama t-shirt jipya uvae na kuona leo pola.
Sasa kwa mke wangu, nimechukua shilingi 20 hii naenda kuchukua t-shirt mpya. Ile ya mtu hapa.
Wale wadole wale.
Hey, haya kama umeona basi. Unanikoshaje? Yaani unanikoshaje? Hiyo 20,000 tunaenda kununua t-shirt. Hii shilingi 10,000 mke wangu, nunua ile losheni inaitwa Koko Papo, nunua ile hii hapa hii na chingi itabaki hii hapa hii. Tule mpaka tusaze.
Tukanunua kuku mzima.
Yaani tule mpaka tusaze. Mke wangu mwangu rudi tena. Sawa? Twende ndani mke wangu. Twende ndani. Twende ndani dada.
Basi.
Twende mke wangu Nairobi, Kenya, Mombasa, Shinyanga. Hey. Hey.
Unajua vitu vyako
haraka.
Sasa vitu vyote. Taratibu.
Hayo niko.
Sawa, hela usijali. Hiyo kwangu mimi kitu kidogo sana. Mimi kila kitu nitalipia.
Leta hela, weka mkononi. Weka mkononi. Unajua mimi napenda pesa. Mimi sitaki maneno. Ninataka hela.
Usijali, pesa ipo.
Okay, subiri.
Taratibu. Hii ni tara. Hela yako ipo. Kila kitu ushaweka vizuri.
Okay, unasema vitu vyote ushaviweka nini?
Kila kitu nimeweka vizuri. Usijali, twende nyumbani.
Ah, we, mimi siondoki bila hela.
Ndio maana nimekwambia mimi unapenda vitu vya haraka. Twende nyumbani. Pata pesa yako, kama afanye mambo yake.
Ha? Siwezi kwenda nyumbani kama huna pesa.
Shida si hela, hela ipo.
Utakuja siku nyingine ukiwa na hela. Na kama huna hela, naondoka zangu.
Lizi. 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 Lizi.
Kinachokupumulisha hapo.
Hilo jambo lilokuwepo unaliona dogo.
Ndio mpambane.
Mpambane nini? Mpambane nini? Maana mimi nimewachoka. Bado tumetimuliwa, tunaelekea wapi?
Mwenye hata sijui hapa. Hapa cha msingi tuchangishane tu hapa.
Tuchangishane na mshazo ya kamseleleko. Maana mnamsema yule namuonga ni wenyewe hamjioni wakati nawaonga.
Ah, na wewe wapi?
Kwenye mizunguko yangu.
Uko kwenye mizunguko yako unavyoenda. Hiyo mizunguko yako tembea huko ujue urudi hapa na hela. Mama nyumba anasema kama hamna kitu safari. Kwa hapa mchango wa pesa. Kazi unayo damu kubwa. Namuona mdogo wako siku hizi kitako kitulii chini.
Ndio mpambane, si mnasema naonga.
Usiniambie mpambane, wewe unafanya nini?
Wakati ninawabeba, sasa mwenu kunibeba nimechoka.
Ah, taangalia na mdogo wako.
Mpambane. Mpate hiyo hela tupate kuhama, maana notice ndio hiyo.
Pambane sisi au na wewe?
Mpambane nyie, mimi nimechoka kuwabeba. Maana mnasema nahonga wakati nyie wenyewe mnajitoa, wakati wote nawahonga vile vile.
Ha? Tutaangalia kiasi chake.
Sio kiasi chake, hilo la kwenu.
Hawe shoga yangu juzi mkosa uombe wewe.
Uondo gani?
Ah, tukuvuana hadi nguo.
Mimi shoga niliondoka.
Wakosa uondo wewe.
Ai,
Unasipati picha ya siku ya shule Mwatanga shoga yangu. Sitakuwaje?
Shughuli za sasa hivi.
Ai, kwa wewe sasa shoga yangu. Hivi unajua kama Mwatanga nimemotea ndoto mbaya? Mwatanga nimemotea na mimba shoga yangu.
Usiniambie.
Sio situka nini?
Shoga, na hiyo ndoto ina maana kubwa unajua, kwa sababu siku zile zimeisha. Siku zibakia chache karibu na shughuli yake hiyo, alafu ana mimba.
Na mimi ushauri kwamba ndugu yako yule achana na Jogo la mbishi.
Awe kazi ya kufanya umekosa eh. Ai, mimi naona umekosa. Yaani mpaka ukae chini umshauri achane na Jogo. Ona balaa roho yake anavyompenda. Kwanza yule Jogo ana mke. Tena kamfuata Mwatanga.
Kupenda shoga yangu wapenzi. Wapenzi shoga yangu. Kwanza mke Jogo anamjua, anamsikia yule Mwatanga.
Naona mjui.
Yule mke Jogo anavyopiga chupa. Siku ya shughuli sipati picha shoga yangu.
Kwanza kuna siku ananiambia, "Oh, nimetoka kwa Jogo, nimelala saa 11 nimerudi nyumbani." Hapana, angemkuta.
Kwanza angemzalilisha. Yule yenyewe amilembe kabisa, akili zake ilivyokuwa hamna mule. Hawezi angempiga mpaka kumvua nguo mwali wa watu, mwisho siku mwali kiwango anatolewa nje.
Asubuhi subuhi anadanga.
Sijui ingekuwaje mamake anapomsifia anasema mwali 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 mwana anamfuta vizuri. Sijui ingekuwaje.
Ai, na kama unavyojua mama yake. Yaani nimewahi picha udugu wangu alivyokuwa chizi. Ndio angefumwa hiyo siku ya saa 11 na mke Jogo chizi. Maana yule chizi anatoka Mirembe, amjui vizuri eh.
Mwanangu shoga hatari. Basi ndio hiyo shoga yangu. Labda tusombe tuchukue shughuli yake yeye, isije katokea ugomvi na chupa zikagonga shoga yangu. Na siku ya shughuli shoga yangu mke Jogo achague mtu akumpiga chupa, atakuja kupiga chupa mwisho siku baada amkose mwali. Maana zikitupata sisi, sio itakuwaje?
Sasa tena tunaacha vumbi.
Mimi tukigeuka tukigeuka mbio tunaondoka.
Haya, sijui itakuwaje.
Tuangalie bwana, siku ishakaribia, sijui tuangalie itakuwaje hiyo siku.
Shemeji, nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Hivi shemeji, yule ndugu yenu kule mmenisusia ama inakuwaje?
Sijakuelewa unamaanisha nini hapo?
Yaani hujajua ninamaanisha nini? Ndugu yenu toka ameanza kuumwa, hamjawahi hata kuja kumuona, basi hata kupiga simu kujua hali ya ndugu yenu. Kweli mnashindwa? Kweli?
Shemeji, kila kitu kipo kwenye mikono yako. Mwongozo wote wa yule bwana na maisha yake yapo katika mikono yako wewe. Sisi tutabaki kama ndugu tu.
Kwa hiyo mnachomaanisha kwamba nyinyi ndugu wote mmemtenga ndugu yenu?
Shemeji, majukumu yote unayo wewe. Umtoe hapa, umpeleke pale, umtoe huku, umfanye hivi, ufanye hivi, jukumu la kwako wewe.
Kwa hiyo mnachomaanisha kwamba nyinyi ndugu wote mmemtenga ndugu yenu?
Sisi hatuna mamlaka hapa. Wewe ndio mwenye mamlaka, kwa sababu wewe ndio mume wako, yeye ndio mkeo wewe. Sisi tuna mamlaka gani hapo?
Yaani kabisa mnamsusa ndugu yenu. Ina maana hata kama ikitokea kafariki mnanisusia pia, si ndio?
Sisi tutakuja kuzika kama mwanafamilia.
Kwa hiyo ndugu wote mmeamua kufanya hivyo, si ndio?
Shemeji, yule ni mumeo. Mamlaka unayo wewe.
Sawa, basi mimi nimekuelewa. Nimeeleweni wote. Yaani huu mguu ambao umeona hapa nimekuja, sitokuja tena kukuambia hili swala. Sawa eh? Rizikeni na roho zenu.
Ai? Aya? Kwa hiyo hii vita au jamani? Hasa hiyo haya maisha vita. Wali kabisa. Yaani unakuja nyumbani kwangu lakini bado unaendelea kunitisha. Sasa mimi na makosa gani? Ah, bwana, mwache mimi ngoja nikaendelee na shughuli zangu.
Ndugu wangu, umesikia tarehe za mwali wetu ishapangwa?
Anaambia ndugu yangu, hata sijasikia. Tarehe ngapi ndugu yangu?
Ai, nawe naye unajipenda kujiweka nyuma nyuma. Si wiki ijayo hapo.
Kumbe. Ah, kanigwa hata sijui shoga yangu.
Ai, shoga, goma lipo lile.
Mpango wa mchongo wa sare.
Sasa sare hujui? Sare mamake kitambaa.
Mamake ndo ana kitambaa.
Ndio anajeo zima, kitaka kitambaa nenda pale unakata.
Hapa mimi nitaenda kukata. Na chini chini kuhusu ndugu yao. Nasikia ndugu yao kashajazwa.
Ah, waja bwana, yaani malai tena. Haya yule mwali, anatoka saa ngapi? Uko kumjaza, kamjaza nani? Anatoka yule jamani.
Yule kusema usiku atoki, hawezi kuruka viunzi kusema kutoka yule.
Wewe na mama yake atoke ndo na mama yake je? Atoki bwana, ila binadamu tu.
Kwa sababu ndugu wewe ndio maana unamfichia, lakini hakuna asiyojua kama ndugu yako kajaa.
Mimi sina hata nachomfichia shoga yangu, ila mimi na 100% kwamba yule atoki kwa sababu mamake mwenyewe wa moto. Anatoka anaanzaje? Kwanza mwali ukishukuta, kwani mwenyewe hajui kama mwali mara awe waja bwana.
Ndio hivyo. Na unaenda kutunza nini kwa ndugu? Nasikia una kabati udugu.
Kabati ulitoe wapi? Waja jamani.
Hapana. Nasikia una kabati, una tarumbeta binti.
Jamani, washazusha tena neno lingine. Sina kabati. Ila mimi nina vijizawadi tu vya hapa na pale, nina vijikanga, vijichupi basi. Tena hilo kabati limetoka wapi? Hilo tarumbeta tena limetoka wapi?
Basi ndio hivyo walimwengu wanasema hivyo shoga yangu.
Nikose kukwambia.
Sasa kwa njia inaniuma kwanza tu tukapike kwanza tule manake.
Ya, tule kisu tukanunue mboga gani?
Poa bwana.
Hapana, mimi naondoka. Nimechoka kabisa.
Sasa dada, unaenda wapi?
Mimi nimechoka.
Unamwachaje hivi shemeji?
Na muuguzaje mtu haponi? Hakuna ndugu yake yote anayekuja hata kumwangalia. Hapana kwa kweli.
Sasa dada, yule mumeo, kumbuka mlipotoka mpaka leo unakuja kumwacha na hali ile ndio unategemea yaani ataishi maisha gani?
Ha, maisha gani? Na wewe ukitaka ondoka muache. Mimi nimechoka. Nimetumia gharama kibao kwa mtaalamu. Wewe mwenyewe shahidi. Hadi mtaji wangu wa msingi wa biashara nimeukata kwa sababu yake. Mtu haponi, kitu gani kimemkuta?
Sasa dada, kumbuka ulipotoka na mume wako mpaka hivi leo kuwa vile sio kama alipenda.
Nisikilize mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu mimi. Na wewe ukiona umechoka, toka tuondoke nyumbani kwetu, tumwachie hapa nyumbani kwake.
Mimi siwezi nikaondoka nikamwacha shemeji. Kumbuka shemeji kanisomesha mpaka hivi leo nimefikia hivi, yote ni shemeji. Lakini dada, leo hii unaposema unaondoka unamwacha shemeji, angalia hata Mungu hapendi.
Siwezi. Sina cha kutafakari, sina cha kufanyaje. Yeye haponi, gharama kibao mpaka msingi wangu wa biashara wote nimekata kwa ajili yake. Kwa nini? Kwani kitu gani? Kwa nini nahangaika peke yangu?
Sasa unaposema unaondoka unamwacha shemeji na mimi, tunaishi maisha gani mimi na shemeji?
Mimi siwezi na siwezi kurudi. Yaani hakuna hata ndugu yake hata mmoja anayekuja kumwangalia, hata kumuuguza hakuna. Kwa nini? Wewe ni mdogo wangu mimi na mimi ndio niliolewa hapa. Yakikushinda ondoka.
Mimi siwezi kumwacha shemeji. Wewe kama unaenda dada, wewe nenda, lakini mimi nitajua nitafanyaje niishi na shemeji yangu.
Oho.
Wewe kama unaenda wewe nenda.
Nimemaliza mimi ndo hapa naondoka zangu.